Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Namalizia hapo tu. Sema amina. Sema hofu. Hofu. Hofu ni moja ya mbinu anayoitumia wakuu wa giza, shetani, kwa ajili ya kushambulia maisha ya mtu na kanisa. Amina. Ukitaka upone, ufunguliwe, maisha yako yakae vizuri, ondoa hofu katika jina la Yesu. Sema amina. Moja ya vitu kwa tunatumia kuingiza hofu ni vishegu. Sema kishegu. Kishegu nakijua? Bwana asifiwe sana. Mnakijua kishegu? Eh? Kuna hofu ya kushindwa, kukimbia, kuganda, hofu ya mapigano, hofu ya kuachwa, hofu ya kusikilizwa. Naelewa watu wa Mungu. Hivi ndio vipengele tulikuwa tunavitumia. Ile hofu ya kwanza ni kushindwa. Unataka uanzishe biashara, sema hii sijui kama nitatoboa. Kwa hiyo unajikuta mtaji ulikuwa nao wote umefanyeje? Umeula. Bwana asifiwe sana. Mtu mmoja akasema nashangaa sihangaiki kumbe nakula mtaji. Sema amina. Nashangaa siteseki kumbe nakula nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka uanzishe kitu fulani, hofu inaingia. Ghafla unaacha. Na vishegu tulikuwa tunatumia kwa ajili ya kutisha. Bwana asifiwe sana. Yaani lile umbo, mimi nilikuwa na maumbo mengi. Nilikuwa nikiweza kuja kwako kama nikija kwenye lile umbo la wakuu wa giza, maana nilikuwa natisha. Na ile nguvu ya Nyagimaya. Mapembe huku huku hapa. Jicho liko kwenye pembe. Bwana asifiwe sana. Yaani kutokea hivi ukai. Haleluya. Hiyo inaitwa kishegu. Umbo la kutisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Au mwingine unakuta kichwa kiko mguuni, miguu juu. Au anakuja huoni sura, minywele mpaka huku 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 huku. Alafu anakuongelesha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo utafanyeje? Unatishika. Au meno haya naweza kuyatoa kweli. Za karanga, bagia, sambusa. Bwana asifiwe sana. Sasa hapo imekaa kaje? Haleluya. Hiko kitu pamoja kwamba hizi mbinu nilikuwa nafundisha, kwanza uachane na hizo kwa sababu wewe ukishaokoka yale mapepo huwa yanakufuatilia sana. Yaani yanakubana kwenye kila engo ya tabia na mifumo ya dhambi. Bwana asifiwe sana. Lakini kitu kingine ambacho huwa kinahujumu watu wa Mungu kwa viwango ambavyo nilikuwa kule, kwanza sio kwamba sio watoaji. Bwana asifiwe sana. Nyinyi mnavyotoa takiwa mfanikiwe sana. Sema amina. Ila wizi, ikiwa unaweka mkono hivi wa kishetani unaofanyika nyinyi msioujua, ndio maana mtakiwa muombe. Sema amina. Malaika anayetumwa kukuletea wewe majibu, sisi tulikuwa tunaweza kumzuia kwanza kwa makosa yako wewe. Yaani mfano Gabriel anakuja, Gabriel Jumatatu kama leo ni Gabriel. Sasa anakuja huyo kwenye masaa yako anakuletea majibu na muovertake pale juu. Nasimama unaona naye hivi na hivi. Unaambia huruhusiwi kupeleka majibu kwa mtu huyu. Mtu huyu kwa sababu hamuheshimu Mungu wake. Unamzuia, anakuwa mpole. Kwanza naye anakuhoji kwamba kwa nini? Pewa kuna kipengele wanasema ile, yani wao huwa wana viapo vyao vinatofautiana. Lakini kuna kipengele kile wanaleta katoto kachanga. Upige unyofoe moyo wake kwenye lock up. Mikaeli akiona hivyo kule mbinguni anashuka mpaka mbingu ya tatu. Mikaeli, kuna Mikaeli wa tofauti, kuna Mikaeli yule kiongozi wa vita dhidi ya uovu, kuna Mikaeli yule mwanasheria mkuu wa mbinguni, kuna Mikaeli yule mpiga doria serafi. Hao nitakuja kuambia. Sasa yule akiona hivyo yule mwanasheria mkuu wa mbinguni anashuka, anaenda anafungua kurasa kwamba mlete cha.
Kwanza shtaki huyu mtu. Sasa inafunguliwa pale katiba, yani sheria ile, yani katiba ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Yaani kama hivi hivi unaposikia katiba ya Tanzania. Amina. Sasa Mungu naye ana katiba yake inafunguliwa, sijui mnataja pale kosa hili, kosa hili kwa sababu huyu mtu ni mtu mchoyo. Angalia kwenye kitabu chenu, katiba yenu, sura fulani, aya fulani, ibara fulani, hapo huyo Mungu amesema. Ikiwa unaweka mkono hivi, nazungumzia jilindeni na choyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inakemea nini? Uchoyo. Na wewe ni mchoyo. Mikaeli anashindwa kukutetea. Anaambia Gabriel, anaambia mfungueni hizo pingu. Anarudi na Gabriel mbinguni. Wewe unakosa majibu. Kwa sababu ya nini? Wivu wako, hasira yako. Sema amina. Hata wa ulinzi muda huo hakutetei. Masulio yawe mabaya. Akilalamika, jamani, mbona hujaja mtumishi? Mbona hujaja mpendwa, sijakuona? Ndio furaha yako. Kumbe walikoma siku ile. Sijaenda. Taona tena, siendi tena. Anapitiliza kama wiki mbili tatu hivi, alafu anakuja anachungulia tena, vipi pale? Akiona tena mahudhurio mengi anapumzika mwezi mzima. Anasifiwe sana. Hiyo roho ya uchawi. Sema amina. Sema tunaikataa ndani ya kanisa kwa jina la Yesu aliye hai. Hata kwenye biashara humu mnafanyiwa hivyo. Mchawi akija kwako wateja wengi, kaja siku mbili tatu anakuta kuna wateja zaidi ya 10 au watano pale, anawahesabu wanaokuja pale. Huyo wa kwanza, wa pili yuko hapo hapo, wa tatu anakuja tena na siku nyingine tena anahesabu, naona huyu idadi yake siku zote hawapungui 10. Yeye huyu ni nani huyu? Anaenda anafanya nini? Ubaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbinu ya wivu ni hatari, watu wa Mungu. Watu wa Mungu, haleluya. Sema nakataa dhambi ya wivu kwa jina la Yesu aliye hai. Sasa humo humo huwa anategeshewa ule uchawi wa wivu wa mapenzi, si ndio? Uko wivu aina ngapi jamaa? Kuna wivu wa mali, Bwana asifiwe sana. Kuna wivu wa nini tena? Mafanikio ya mtu, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wivu, mwambie jirani yako umepona na wivu, umeacha wivu. Kuna mwingine anasema mimi wivu wangu mzuri bwana, wivu wangu mimi wivu wa utajiri, nikiona jengo naumia ili na mimi nikajenge la kwangu. Acha wivu ni wivu. Sema amina. Hamna wivu mzuri mbaya. Kule tulikuwa nasema kwa sababu ya wivu wake basi na afe mapema. Bwana asifiwe sana. Ajali inakusomba chapo. Ajali nyingi zinasababishwa na wivu, dhambi ya wivu. Kisha kwa dhambi ya wivu ni rahisi sana kusababishwa ajali. Wengi wanaokufa na ajali unakuta ni mpendwa. Mpendwa huyu inakuwaje anakufa kifo kama mtu wa mataifa? Bwana asifiwe sana. Alafu vitu hivyo vinaone hawavijui. Sema amina, amina, amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Yaani kwa enzi zile, manake kwa kipindi ambacho ni kule, nilikuwa kule.
Hamna, ipo inachukua.
Nikiona, ilikuwa nikiona. Yaani kaona sijui hao watu wameongozana wawili wanapendana. Bwana asifiwe sana. Yaani naitana hani baby sweet. We. Kwa kule kwenye kikao anasema nimeona kina fulani. Yaani ndoa yao inang'aa mji mzima. Wao ni baby sweet, wao ni nani? Sauti zao zinatupigia kelele sikioni mwangu humu. Sitaki nisikie tena. Sasa kisha ingia pale yule kuhani anasema bwana, hili jambo hili kweli tunasikitika sana. Yule kiongozi anakuwa upande wako. Na yule kuhani anakaa kama hivi, kweli nasikitishwa sana. Kwenye mji huu haivitakiwi vitu kama hivi. Huu ni ujambazi wa binadamu. Hautakiwi kwenye mji kama huu. Kwa hiyo tumkomesheni huyu mtu.
Kusema nataka kwanza waanze kuitana paka, punda, chui, kenge, kunguni, yabadilike yale majina. Haya, kitu kingine, mji huu tuwahamishe waende mbali kabisa huko baharini chini. Adhabu kubwa. Kingine, ile nyumba ile ikiwezekana na yeye aliyewaweka wale waishi pale, huyo naye hiyo nyumba hiyo afe. Unajua uchawi? Yaani hata yule mwenye nyumba aliyekupangisha yule wanadili naye. Kakupangishaje hii mnaitana baby han. Mapenzi yenu mji mzima yametamalaki. Adhabu naye anayo. Kwa hiyo pale sana naambiwa leta kuku mweusi au leta sadaka fulani, anaweza kuambiwa nenda katafute ngozi ya rubino au kidole kimoja cha rubino. Hiyo zawadi kubwa kwa mkuu. Au nenda katafute ngozi ya kakakuona. Kalete hapa, toa na sadaka zingine. Leta hapa. Bwana asifiwe sana. Sasa akisha sema hivyo, akishaagizwa anatafuta hata iwe wapi. Wachawi wa kwenye sadaka wafanye mzaa. Akiagizwa kitu lazima afanye. Hata akiambiwa sijui katafute nywele ya punda, nywele za sehemu ya siri ya punda, anaenda nywele 7, yani hesabu 1 2 3 4 5 6 7, anaenda na kisha anapata, anapeleka, mradi amkomeshe mtu fulani. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Sema nakataa roho ya wivu ndani ya kanisa, tunaing'oa kwa jina la Yesu. Kanisa, pendeni watu wa Mungu wa Kristo mahali hapa, pendeni kanisa hili likistawi. Sema amina. Pendeni kuifanya kazi ya Mungu kwa viwango vyote. Jitoeni, msianze kuuliza ni nani ananufaika, ni nani ana faida. Fanyeni kazi ya Mungu kwa kujitoa. Sema amina, amina, amina. Haleluya. Kama wewe uko na hiyo roho, ukiona hapa pamependeza basi unachukia. Ukiona fulani anaimba basi umechukia. Uikatae leo katika jina la Yesu. Iache leo kwa jina la Yesu. Na utapona, utafunguliwa na maisha yako yatabadilika katika jina la Yesu aliye hai. Wengi mmekuwa mafukara, yaani unafunga vifungo vya kiuchumi kwa sababu ya hiyo. Sasa kwa sababu ya ukiendekeza wivu wako, Bwana asifiwe sana, utafikaje viwango vya juu? Sema amina, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa naambie kuna ile dhambi, kuna ule uchawi mmoja wa zongo. Zongo mnausikia usikia. Bwana asifiwe sana. Watu wa hivi, njia ya Tanga hivi. Bwana asifiwe sana. Uchawi mbaya. Yaani akiona unakula hivi yule mchawi, ile jicho, kijicho anakuangalia kijicho. Analefusha ile jicho linaenda mpaka kwenye kile chakula na binyio ule uchawi, ile sumu ta. Unapokuwa unakula, unakula na ile sumu ya kichawi. Ghafla tumbo linaanza kuuma. Tumbo, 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 unalisha damu nini na nini, ameisha. Bwana asifiwe sana. Na ule pale kutibiwa kwake, manake tulikuwa nafanya, nachukua mayai 7 napasua, unachukua na nani vijiwe 7 vya njia panda au vijiwe laini vya njia panda vile laini, unaanza kumzungushia hapo, unasema maneno ya Lusifuge Rofokari, unazungushia. Nimetibu sana hayo mazongo. Bwana asifiwe sana. Unakuta unampiga mtu zongo alafu anakuja umtibie, anambia leta 150,000 na kuku mweusi, shapiga. Bwana asifiwe sana. Haya, magonjwa ya stroke, chula anatumika kutengeneza stroke. Unapoenda kwa mganga, yule mganga anachukua nywele zako wewe. Kama anakuchanja hivi, basi ile damu anaichukua. Na kama amekwambia, wengine wanaagiza leta nywele za sehemu za siri. Chukua. Anaenda mpaka kwenye migomba. Kwenye mgomba pale kuna namna anazungumza, kuna chula atakuja pale. Akija pale anammezesha zile nywele au ile damu, anammezesha yule chula. Anakuwa anakula huko anakoroma, anakula huko anakoroma, anameza huko anakoroma sauti kali. Afu baadaye Anasema maneno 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 ya kichawi, anamchoma yule chura upande mmoja hivi, pa ule mshale unatokea huku upande wa pili. Anasema ndio mshale wa fulani, ndio hii ndio maisha yako utakavyoishi fulani. Mtu huku ghafla anaanza kupooza mwili. Bwana asifiwe sana. Ghafla anakufa katika hali hiyo, anafungwa kwenye migomba. Haleluya, haleluya. Lakini yote lazima awe na sababu fulani, kama ni wivu. Amina. Sema amina, amina. Kuna mwingine ukimwambia hongera bwana, afya nzuri, sema mimi sio mwagi. Hata miaka 5 inaweza ikapita. Sasa mchawi ndo anapita hapo, anaumia, watoto wake wanaugua, alafu wewe ugui. Tayari ni sababu aanzie wapi? Sema amina, amina. Sema nakataa roho ya wivu, dhambi ya wivu. Kanisa tukitaka tustawi, tuachane na hivyo vitu. Sema amina. Tupende kanisa linavyokuwa, tupende kazi ya Mungu inapohitajika tufanye kwa bidii. Sema amina. Tupende ibada, mahudhurio. Yaani wewe ukikosa ibada umia. Sema amina. Yaani useme wenzangu pale watajisikiaje? Haleluya. Ukishindwa kufika una taarifa. Sema amina. Yaani mkifanya hivyo mmemshinda shetani. Sema amina. Mmemkanyaga nani? Hata kwenye familia moja moja. Sema amina. Kwa ndugu, jamaa. Haleluya. Hivi kwenye jambo la mambo ya muhimu mnamwachia mtu mmoja afanye yeye. Kufagia hapa naacha fulani tu afagie yeye. Bwana asifiwe sana. Kuimba ni fulani tu yeye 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 tu. Yaani wengine wanasema si anajifanya tuone. Muda mwingine mchungaji akianza kushika maiki basi mnamwachia. Anajifanya anaweza kuimba yeye, kuimbisha. Mimi nimependa hapa. Yaani mpaka watumishi hao leo akaja amesimama hapa anaimbisha. Ndio kazi ya Mungu inavyotakiwa hivyo. Wale ni kama binadamu sasa hivi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani iko hivi, malaika wana maumbo kama wewe, ila isipokuwa wao maumbo yao wanaweza kujibadilisha maumbo mengi tofauti tofauti. Amina. Lakini wako jinsia ya kike, wako wa kiume, ila wao wameamriwa tu, hakuna kuolewa wala kuoa. Naelewa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wengine wanatamaa. Anakutana na Lucifer ambaye alishaanza kuoa kule mbinguni. Alianza huyu wa kwanza, huyu nani? Eshetu Zenunim. Lucifer kilichomfanya anguke kiburi na mambo yake aliyokuwa anayafanya. Maana alichukua mwanamke wa kwanza, Bwana asifiwe sana, akaoa wanne. Bwana asifiwe sana. Sasa na malaika wale wanashawishika, akiona mwingine ndio hivyo amekaa muda mrefu Mungu amemzuia asioe. Alafu Lucifer anakuambia nitakupa malkia na mali. Achana na huyo. Ingia mkenge huko. Bwana asifiwe sana. Ndio wewe wanakusaliti. Unakesha, unaomba, unafanyaje, unaona kama Mungu mbona hafanyi. Bwana asifiwe sana. Wanakuacha wapi? Wanakuacha njia panda. Lucifer kinachomnani yeye, kinachomfanya asikilizwe, ana uwezo. Aliiga sehemu moja, alichukua ile nani, kuna siri aliiba pale ikulu ya Mungu. Kwa hiyo yeye bado kidogo tu awe Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana wanamuita Mungu wa dunia. Bwana asifiwe sana. Ndio alijiamini kabisa anaweza kumpindua. Bwana asifiwe sana. Kwanza kuna kuzuiwa kwa sababu ya tabia zako. Pili kuna ushawishi wa kuache wewe. Bwana asifiwe sana. Alafu cha tatu kuna yale majasusi yanaweza kubadilisha yana ule uchawi wa mbinguni kwamba nguvu ya nuru. Yaani wewe tofauti unayoifanya ni kile kile, lakini wanabadilisha kwamba huku nguvu mbaya, yani nguvu ya, yani tofauti huku inatumika kuharibu, si ndio? Kuleta nini? Magonjwa. Bwana asifiwe sana. Lakini kwenye nuru inatumika kuleta uponyaji. Nguvu ni hiyo hiyo moja. Bwana Yesu apewe sifa. Inabadilishwa. Sasa huo mchakato upo ulimwengu wa roho. Wewe hivyo vyote sasa binadamu, maana sisi tuna vita sana. Amina.
Yaani unapofika sehemu mpaka unasema Mungu uko wapi? Mungu
Hiyo damu ya Yesu. Tuimbe pamoja. Damu ya Yesu husafisha kabisa. Hiyo damu, damu ya Yesu. Imba kwa sauti yako. Yesu, damu.
moja, tukaombe pamoja.
Walioteseka kwa miaka mingi, imevunjwa, imevunjwa, imevunjwa. Shia mtu mara moja, shia mtu mara moja, mara moja, aga mara moja.
Yakanda Kaikadakwa Yakababatete Aikababatete
Kila nguvu ya uchawi, hiyo nguvu ya simama kwenye maisha ya mtu, ijaribu kutesa maisha ya mtu huyu, ijaribu kutesa maisha ya mtu huyu, kachia mara moja, kachia mara moja, kachia mara moja, kachia mara moja. Haya magonjwa, hiyo nguvu ya mizimu, hiyo nguvu ya uchawi, hiyo nguvu ya kiganga, toka kwa jina la Yesu. Tunavua ile vazi la mateso, vazi la mateso, vazi la mateso tunalivua kwa jina la Yesu.
I the blood here very my very sentence I the blood katika jina la Yesu hai.
Awe huru kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Fungo vya mizimu, mizimu, kachia na uchawi,
Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto jioni la tawala, moto shuka jioni leo, moto shuka kuanzia sasa, moto wa Roho Mtakatifu kuanzia sasa, majira ya moto, natangaza moto kwa damu ya Yesu hai, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kuanzia sasa, naachilia moto, moto mkali, moto, moto, moto kwa damu ya Yesu hai, kwa Yesu Nazareti, I never myself, kwa damu ya Yesu hai, kwa nguvu ya msalaba.
damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya thamani, kwa damu ya nguvu, uwe huru kwa damu ya Yesu Kristo, awe huru kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua mtu huyu, nguvu ya Roho Mtakatifu ikapita ndani yako, awe huru kwa jina la Yesu wa Nazareti hai. Be free in Jesus name, katika jina la Yesu Kristo hai. Achilia damu ya Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana mabwana, asante Mungu kwa ajili ya watumishi wako huyu. Bwana Yesu asante, katika jina la Yesu napasua kila uchawi, napasua kila ushirikina, kila nguvu, nguvu yote mizimu, kwa moto wa Yesu Kristo aliye hai.
Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu wa uweza, asante Mungu wa haki, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Wewe ni Mungu wa hakika, Mungu utakasaye, watu hao, unaponya watu hao kuanzia sasa.
Shia mtu huyu mara moja, katika jina la Yesu.
Bwana, asante kwa neema hii kuu na neema hii kubwa itokayo jina la kuanzia sasa.
Kila nguvu inayozuia hatua zake kwa damu ya Yesu Kristo. Silaha zote zinasimama kinyume na mtu huyu. Funguka wewe ni nani umekaa ndani ya mtu huyu?
Asante kwa uwepo wako, you mighty Father and I yourself your prayers.
Mara moja, mara moja, tunakuamuru.
Wachie. Mara moja.
Neema Bwana ikutembelee sasa, kila ambao uliweka kama kamera, hizo madhabahu za kichawi
Mara moja. Mara moja. Mwachie mara moja.
zinaua mipango yako, tunaziondoa sasa katika jina la Nazareti.
Magonjwa yanabomoka, yanapasuka, pasuka, pasuka, endelea kutoka hizo falme, mabosi ya kichawi, mabosi ya waganga, mabosi ya kichawi, mabosi ya mizimu, piga, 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 wakuu wa giza, piga, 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 kuachia, hana mamlaka, chia moto, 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 kwa jina la Yesu Kristo Nazareti hai, katika jina la Yesu Kristo, kuna shida shetani, wene shida kipa shida hii, shida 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 nisi, shida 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 donai, wene wa kwanza unapaswa kupiga kwa chungu, unapaswa chama cha ushirika katika jina la Yesu Kristo. Yesu kwa kwenye msikiti, wale kwenye kanisa, wale kwa yetu, wale kwa shikilia.
Haribu, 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 kila kona inalipua, kila kona inapanda, inalipua, inalipua, haribu, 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 kila minyororo ya jina la Yesu.
Yes. Haribu, haribu, haribu. Amandorobosaka. Andorobosiki. Hivyo hivyo hivyo.
Yes.
Kama uko mtu anahitaji maombezi.
Yes.
Ease your body. Ease your